Ala bana Ahmadi. Aya karama huyambo? Hayambo tu mzuri. Wapi hapa nimeona wapi wewe? Ah, niko kutoka hapa kwa hangachifu. Nimekwenda kutukua ile kitambulisho. Umetukua wewe? Kwa hangachifu hapo tolewa, fanya bidii. Please ushika wachu kuna nsako, ushika wachu maguu. Wapi tabata hii? Kwa shifu hapo kwa shifu. Ngoja na washa na konda mimi. Naam, akiwa ndugu yetu yule Mwarabu anaenda kuchukua kitambulisho, basi vile vile tunapeleka studio kwa kipande cha muziki ili turudi tumsikize naye pia yake atakayoyazungumza. Kwako ndugu Zahur kwa kipande cha muziki. Yambo bana shif. Ah, mzuri tu. Bana shif nipata habari watu namba ile tamtamlish ile mkaa ile mutaya inaita ile bliss habana nashika tamtamlish. Ndio, yani ile kitambulisho. Nakuya hapa mimi nazunguka nazunguka kila mahali nitafuta hii tamtamlish. Haban mabata mimi hii tamtamlish. Na mzee, jina lako naitwaje? Jina yangu naitwa Abdullah Fariyallah Amirallah Hassan bin Jabir. Bas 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 mzee. Na hii jina mbona ni kubwa namna hii? Na yuwai takaina yote namba mimi. Yote namba. Na mzee wewe nakaa wapi? Kete Shingama. Yani hapo ni mahali gani? Hayu Shingama hapa. Na hii Shingama ni wapi? Shingama hapa hii barabara hii ni kwenda wapi hapa? Watu msema mgongo hapa Shingama hapa hayu Shingama. Oh, hiyo yani sema Changamwe bwana, Shingama hiyo ni Changamwe. Yani nasema kitambulisho. Jina lako umesema ni hii eh? Uko wako? Ya akhi, bal hakika koo yangu namna hii koo yangu tu. Mimi koo yangu hapa nauma. Kwani daktari wewe ama nakuja shift takatambulisho? Wewe mzee, wacha hiyo kelele. Hii ni maswali lazima ujibu. Yaani mimi nauliza ukoo wako ni ukoo gani? Koo yangu namna hii tu koo yangu. Bijibar tu. Oh, wewe sema namna hiyo. Na mzee wewe unaketi mahali gani? Shingame. Yaani ni Changamwe hapo. Shingame. Na mzee inaonekana wewe si Mkenya. Nani habani Mkenya? Msali yote takauliza wewe uliza, nazaliwa hapa mwaka 25 nazaliwa ndani Mombasa wewe. Uliza maneno yote kama tamambia yote tamambia mimi. Na mzee Waswahili anasema yani haraka haraka. Ha? Aiwa, haraka haraka yasho tatoka mingi. Takanenda bolbole, takanenda bolbole. Mzee, unaona umeveli kwa hiyo mtihani. Yani Waswahili wanasema yani Waswahili wanasema yani wewe mzee, lakini unajua mithali kweli? Yani Waswahili wanasema mpanda ngazi tabanda ngazi, maguta uma takalifti yuko mzuri, tafika yuyu mbele mbele. Ngazi maguta uma. Mzee nafikiri wewe hujui Kiswahili. Yani nauliza Kiswahili, yani tuseme Waswahili wanasema simba mwenda pole. Oh, hayui wewe. Hayui. Hayui simba mwenda pole kama habana mgonjwa yuko msenge. Saa yote simba nakuwa kale, namna gani huyu itakwenda bole? Ha, yuko msenge tu kama habana mgonjwa. Na wewe mzee maneno yako imesindi sana. Sasa mzee, hebu weka kidole hapa. Ha? Shukua adabu yako mnangu, shukua adabu yako. Hiyo kitu gani nasema? Hebu kidole hapa, shukua adabu yako mwanangu. Kwangu yuko bibi, yuko watoto. Maneno gani gumza gumza hii mbele watu natia kidole, tatia wapi kidole? Wewe hauna hakuna haya wewe, mimi nakuya hapa hapa nataka kuya kutia kidole. Nakuya hapa taka tamtamlish. Hapa nataka natia kidole. Mzee, hebu wacha mchezo. Wewe mzee namna gani? Nitakupiga kibao sasa hivi, nitakuweka kibao. Wewe weka kidole hapa. Basi sema takaweka kidole karatasi, hapa sema takatia kidole. Kidole karatasi mimi najua hii taweka tu kidole karatasi. Si ndio mimi nasema hapana kusini maana nyingine. Ah, mzee msindani sana. Kitambulisho ukae nao mahali vizuri na uweke vizuri sana, eh? Umesikia? Ah, habana sahau. Hii tambulisho taweka saa yote kama bisha. Taweka saa yote. Haya bana shif taanana, haya ahsanta. Haya ahsanta taanana bana shif ha. Haya wallahi. Karibu nyumbani. Siku moja nyumbani karibu ha.
Haya wala taonana.